Tuite hivyo.
Nani kakupa hii idea?
Idea hii imekuja tu kichwani. Kuna muda inakuja sehemu nyingine, sasa hivi imekuja kichwani.
Au sio?
Nikaamua nije nayo. Yeah.
Hiki ni kama kitisho ambacho unampa Ndaro baadaye baadaye.
Sio vitisho, vitisho vipo pale kwenye stage pale. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Siku yenyewe tayari imeshafika hapa, battle yako na Ndaro.
Yeah.
So far umejiandaje?
Vizuri sana. Sana. Kiukweli ni sana. Au unasemaje?
Kweli sana.
Hawa ni mabodyguard wangu hawa. Sema ingawa body sina la kugadi. Lakini hao ndio mabodyguard wenyewe.
Mbona kama Wanyamwezi sana washikaji wenyewe?
Tumejiandaa vizuri. Mimi ni Mjita, sijui hao nyewe ni Wanyamwezi. Hapana. Yeah, kwa tumejiandaa vizuri, Yeah.
Okay. Okay, Leonardo umekuwa ni mtu ambaye watu wengi wanakupenda sana kwa sababu hadi kipindi kile cha Cheka Tu ulishinda, though umekuwa ni mtu ambaye unashinda.
Yeah.
So na leo pia unashindanishwa na Ndaro.
Yeah, kwanza.
Kwa wewe unajisikiaje?
Yeah.
Cheka Tu ulishinda na leo pia ni kama finali. Kwa wewe unahisi utatoboa kwa Ndaro?
Yeah, ni kweli. Kwanza mpaka sasa hivi sijala, kwa hadi njaa nashinda njaa. Kwa hiyo kushinda ni jadi yangu. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. Yoyote mnaniletea leo, kama nikimshinda Ndaro akija mwingine mkiniletea pale pale nitashukuru sana. Ili niendeleze ushindi kama Chiko.
Okay. Sawa sawa.
Okay. Na pia unawaahidi nini mashabiki zako ambao tangia kipindi kile cha Cheka Tu umekuwa ukishinda na leo pia ni kama finali? Kwa wewe unawaambia nini mashabiki wako?
Hivi hawajajaa humu bado? Kama hawajajaa waongezeke wawe wengi, au wacheki kwenye TV, kwa sababu tukio la leo ni tukio la kubadilisha mtazamo mzima wa tasnia hii ya comedy. Stand up comedy. Kwa hiyo stay tuned, wajipange. Karibu sana mama. Karibu sana.
Sogea kwa karibu, maana nilikuwa niko mbali.
Ndio.
Sawa. Hii ni mara ya kwanza kuingia kwenye 7 Media Comedy.
Yeah.
Lakini wewe pia ulishawahi kufanya stand up comedy nyingi sana. Lakini kwa upande huu sasa huku unakuja kwenye battle.
Yeah.
Battle la wewe na rafiki yako Ndaro. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi zile ugomvi na kutaka kupigana vilikuwa labda kuna chuki ndani yake ya ukweli kabisa kiupande wako.
Yeah.
Hii wewe uliipokeaje mtaani watu wanavyowaona?
Yeah, kuna kwanza nipokea DMs nyingi. Mnachofanya mnakosea. Mimi hapo nasema napatia, sema hujui. Kwa hiyo kwa mitazamo ya watu walijua serious, yani tumegombana hivi tukutana njiani ile. Lakini hiyo ni kuonyesha tu kwamba hata kwenye comedy kuna this side of promotion.
Okay.
Kama kwenye muziki, wanamuziki wanaamka tu fulani kafa kumbe hajafa. Kwa hiyo promo hizo zipo. Chuki hamna. Labda ipo ndani moyoni moyoni kiusiri, ila ndogo sana. Ila sio ile chuki ambayo tumeportray kwenye jamii. Yeah.
Kwa nini umesema labda ipo ndani?
Kuna vichuki vidogo vidogo vinakuwepo kwenye kazi, sio kazi zinajulikana bwana. Fulani anaweza kitu fulani, mimi siwezi. Ila sio serious ya kusema kwamba ndo mzinguane.
Namchukia.
Yeah. Cha msingi chuki sio muhimu sana. Cha msingi kuona huyu anaweza wapi na mimi nifanye nini niweze sehemu gani. Basi. Ila hizi nyingine ni promotion. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa nini mlifikiria kwenye promotion hii ya kutengeneza ugomvi na sio promotion nyingine? Kwa sababu hii kwa bahati mbaya labda kama mashabiki hivyo wanaweza wakagawanyika.
Hawezi, tusharudisha pamoja.
Kwa uhakika
Wewe upo upande gani? Au wewe uligawanyika?
mimi sijaingia upande wa mtu yote, nasubiria nione bato atakayeshinda ndo mshikaji wangu sana.
Si umeona hujagawanyika. Kwa hiyo mashabiki bado hawajagawanyika, wameungana, wanapenda comedy na tumeshaonyesha so far kwamba sisi ni wamoja. Kwa hiyo wasubiri show, wataenjoy sana. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo leo tunategemea kumuona Leonardo akitoka 100 ya 100.
200. Hivi kuna 200 ya 100?
500.
500. Bodyguard anasema 500.
Sawa, umezungumzia hawa ni mabodyguard wako.
Yeah.
What happened? Mbona sio mabodyguard ambao tumewazoea? Tumezoea kuona mabodi wenye miili mikubwa.
Wenye miili mikubwa. Kwa sababu huyu anaweza tu sio physical fight hadi spiritual, mapigano ya kiroho. Sisi tumebezi sana huko.
Okay.
Au unasemaje?
Yeah.
Tupulize vumbi nini?
Tuwasamee kwa leo.
Okay, Leonardo, kwenye competition hii ni kubwa sana.
Tuwasamee. Yeah.
Kwenye mtonyo imekaa vipi? Maana tumeona kwamba makomedian wengi wanafanya hizi kazi lakini baadaye wanakuja kulalamika kwamba mitonyo haingii. Vipi kwenye issue hii? Mtonyo unaingia?
Bwana nikitoka kwenye stage pale baada kama lisaa hivi, kinioji nitawaambia uliingia wewe hujaingia. Kwa sasa ngoja ni focus kwanza na kazi. Yeah. Ila ipo.
Ni bei gani Baba Levo kaitoa kwa kuwasimamisha wewe na Ndaro?
Yaani nikitaja mtaniteka.
Hatuwezi kuteka bwana.
Serious. Tutaje. Tusitaje.
Hapana.
Tusitaje. Yeah.
Lakini mtonyo umeingia mrefu.
Mtonyo unaingia.
Upo vizuri sana. Muone nanenepa?
Unaninipa wapi? Mwili wako ndio huo huo kila siku.
Hey, nyama nyama hizi. Ndio hivi macheni cheni manini kama dokta.
Labda umevaa cheni. Ni dhahabu original.
Hii fake hii.
Kwa nini umevaa feki? Kuna kutu wanasema alafu inasababisha kansa mwilini.
Kutu Hapo nisemaje? Ah, sidhani hii ni okay, this is real, sio fake. Nimesema fake kwa sababu maswali yasio mengi mengi. So this is real, real gold kabisa. Uone na melemeta hivi? Yeah. Haujaona?
Hapa.
Yeah. Yeah.
Na pia nyinyi makomedian na asilimia wengi ulikuwa mnamilikiwa na Kwe Mzungu.
Next.
Vipi?
Yeah.
Kwe Mzungu tuna leo atakuwepo hapa?
Yeah, nadhani atakuwepo kwa sababu tasnia yetu bado ni ndogo inakuwa, kwa hiyo inabidi mwisho wa siku wote tuungane tuipeleke mbele. No hate, platform zote tunapendana. Kwa hiyo nadhani atakuwepo kwenye historia hii ya leo.
Na pia Kwe Mzungu sasa na ile Cheka Cheka Plus kwenye nyinyi makomedian, mnajihisi mnaingia kwenye level ipi hasa?
Yeah. Kuna namna nyingi za kuingia, kuna namna ya kuingia kama as a producer ukawa na kipindi chako unapiga mpunga, au kwenye show zile unapiga mpunga kama kawaida, namna nyingi sana. Kwa hiyo ni sisi kudecide tunaingia vipi.
Tunatamani fursa kama hizi zingekuwepo nyingi.
Yeah. Wapi mnakasirikiana tena?
Sawa, mimi nataka nikuulize pia kwenye hili Koi alizungumza nini?
Yeah. Yeah.
Alitia blessing zake?
Kwa yeah, amenibless kwanza, amenipigia simu asubuhi. Yeah. Swala mwisho.
Hebu tuone skoni yake.
Eh? Misiko yake.
Podium yake.
Yeah, nichukue tuondoke. Utaiona baadaye. Ila sio serious ya kusema kwamba ndo mzinguane, yeah.
Namchukia.
Cha msingi chuki sio muhimu sana. Cha msingi kuona huyu anaweza wapi na mimi nifanye nini niweze sehemu gani. Basi. Ila hizi nyingine ni promotion. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa nini mlifikiria kwenye promotion hii ya kutengeneza ugomvi na sio promotion nyingine? Kwa sababu hii kwa bahati mbaya labda kama mashabiki hivyo wanaweza wakagawanyika.
Hawezi, tusharudisha pamoja.
Una uhakika kwenye
Wewe upo upande gani? Au wewe uligawanyika?
mimi sijaingia upande wa mtu yote, nasubiria nione bato atakayeshinda ndo mshikaji wangu sana.
Si umeona hujagawanyika. Kwa hiyo mashabiki bado hawajagawanyika, wameungana, wanapenda comedy na tumeshaonyesha so far kwamba sisi ni wamoja. Kwa hiyo wasubiri show wataenjoy sana. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo leo tunategemea kumuona Leonardo akitoka 100 ya 100.
200. Hivi kuna 200 ya 100?
500.
500. Bodyguard anasema 500.
Sawa, umezungumzia hawa ni mabodyguard wako. What happened?
Yeah.
Mbona sio mabodyguard ambao tumewazoea? Tumezoea kuona mabodi wenye miili mikubwa.
Wenye miili mikubwa. Kwa sababu huyu anaweza tu sio physical fight hadi spiritual, mapigano ya kiroho. Sisi tumebezi sana huko.
Okay.
Au unasemaje?
Yeah.
Tupulize vumbi nini?
Ah, tuwasamee kwa leo.
Tuwasamee.
Leonardo, kwenye competition hii ni kubwa sana.
Yeah.
Kwenye mtonyo imekaa vipi? Maana tumeona kwamba makomedian wengi wanafanya hizi kazi lakini baadaye wanakuja kulalamika kwamba mitonyo haingii. Vipi kwenye issue hii? Mtonyo unaingia?
Bwana nikitoka kwenye stage pale baada kama lisaa hivi, kinioji nitawaambia uliingia wewe hujaingia. Kwa sasa ngoja ni focus kwanza na kazi. Yeah. Ila ipo.
Ni bei gani Baba Levo kaitoa kwa kuwasimamisha wewe na Ndaro?
Yaani nikitaja mtaniteka.
Hatuwezi kutega bwana.
Serious. Tutaje. Tusitaje.
Hapana.
Tusitaje. Yeah.
Lakini mtonyo umeingia mrefu.
Mtonyo unaingia.
Upo vizuri sana. Mbona nanenepa? Eh?
Unanenepa wapi? Mwili wako ndio huo huo kila siku.
Hey, nyama nyama hizi. Ah, ndio hivi macheni cheni manini kama dokta.
Labda umevaa cheni. Ni dhahabu original.
Hii fake hii.
Kwa nini umevaa feki? Kuna kutu wanasema alafu inasababisha kansa mwilini.
Ah, kutu hapo nisemaje? Ah, sidhani hii ni okay, this is real, sio fake. Nimesema.